Kwa wale mlioko kazini, nimeona mko wengi, which is good. Be our good ambassadors, si ndio? Be our good ambassadors to the profession. Tunapata changamoto kweli kweli sometimes. Tunapata changamoto. Akina Haule hao wametoka mikoani, walikuwa na 2 weeks mikoani. Au ulikuwa mkoa gani? Ulikuwa Songwe. Faraja? Mwanza. Walikuwa kwenye ukaguzi 2 weeks mikoani. Karibu mikoa 7 if not 8. Tulipeleka timu mbalimbali. Mambo mengine ambayo tunayakuta kule sometimes kwa kweli ni very disappointing, na mengine ni ya kiuelewa. Kuna wenzetu wanatoa ushauri ambao yani ukiona unasema huyu anasoma CBSP kweli, umeelewa? Kwa hiyo naomba tujitahidi sana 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 contain our personal ambitions, tusicontain. Hatuwezi kuziondoa, si ndio? Kwa sababu as a human being you have your personal interests, but they should never be ahead of those of your employers and ahead of the interest of the public, si ndio? Lazima maslahi ya nchi yawe mbele kabla ya maslahi yako. Sio tukuletee hela za kujenga kituo cha afya unaanza kuwaza kujenga nyumba yako kabla ya kituo chetu cha afya, kwa sababu hiyo nyumba yako mimi sitakuja hata kukalia sofa, lakini kujenga kituo cha afya naweza nikaja nikapata dawa, si ndio? Hivi tunaelewana? Mbona hiyo wenyewe hamsemi ndio sana? Tunaelewana? Maslahi ya nchi kwanza. Lazima tusiathiri maslahi ya wengi kwa interest zetu binafsi. Mimi ukiiba hela kwa mfano kanunua sofa, hivi wewe ni wangapi hapa washawahi kunikaribisha kwao? Si hamna, si ndio? Sijawahi kukaa kwenye nyumba zenu hata nikanywa hata chai. Sasa lakini ukijenga kituo cha afya, mimi naweza kuwa nimesafiri naenda Ruvuma, japo sipapendi, sipapendi, lakini nikipata changamoto ya kiafya naweza nikaenda wakanipima BP, si unajua age go. Sisi watu wa age go ugonjwa wetu mwingi haraka haraka huwa ni BP, si ndio? Naweza nikaenda pale wakanicheki BP wakasema bado uko safi safi, si ndio? Kwa sababu pesa ilifanya kitu kilichokuwa kimekusudiwa, kituo cha afya kimejengwa, awe mwenyeji wa pale au anayepita barabarani akipata ajali anaweza kaenda pale akatibiwa, si ndio? Kwa hiyo mtu anapo misuse pesa ambayo ilimaanisha kuhudumia jamii, yani ametuumiza wote, si ndio jamani? Kwa hiyo lazima tuwe good ambassadors. Na of course tuna watu wetu wazuri sana, tuna watu wetu wazuri huko makazini. Naelewa kuna baadhi ya wizara ukipendekeza wawatoe maafisa manunuzi, hata waziri anaweza akaja bodi, umeelewa? Hataki, kwa sababu the way wanavyomsaidia kutekeleza miradi vijijini, the way wanavyosaidia kutekeleza miradi kutokana na maelekezo ya serikali. Those are the people we want in this profession. Si ndio jamani? People who can demonstrate their competencies for the value and interest of this country. Lakini mambo ya kushindana, nimenunua gari aina fulani modo kwa pesa ambayo sio sahihi, you are cursing your own generation.